Bado kuna Ushindi TV. Ignite your faith. Change the world.
Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe na kukaribisha tena kwa ajili ya siku nyingine nzuri ya leo kwa kipindi chako kizuri cha asubuhi ya leo katika kipindi cha Tunu za Maisha. Aliye mbele yako ni mimi mtumishi wako Daniel Kitua. Tunaendelea kujifundisha mitume wa Yesu Kristo, wito wao, huduma zao, vifo vyao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa nini wanafunzi wote wa Yesu walikufa vifo vya kutisha na vya aibu isipokuwa Yohana tu? Ni lazima ujue hili swala. Haleluya. Hivyo vifo walivyokufa, vifo vya kutisha, vifo vya aibu, havikuwa vifo vya kawaida. Vilikuwa ni vifo vya ushahidi, na walikuwa ni mitume wakionyesha imani yao isiyoyumba katika kumwamini Yesu Kristo. Hata Yesu angeweza kufa kifo cha kawaida, lakini Mungu aliamua apite kwenye mateso ili kutupa uhakika hata sisi tutakapopita katika mambo magumu bado tuendelee kuamini na bila kuyumbisha chochote tunachokiamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Hawakukataa imani yao pamoja na vifo vingi vya kutisha, pamoja na vifo vingi vya kukatisha tamaa, pamoja na vifo vingi vya aibu, lakini waliendelea kumwamini. Na ndio maana hata siku moja Yesu akawauliza wengine wako wapi? Wakasema wameondoka. Wakauliza, kwa nini hamjaondoka? Akasema, twende kwa nani? Kwa maana kwako kuna maneno yenye uzima tele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna maneno yenye uzima tele. Kuna kitu walikipokea kutoka kwa Yesu ambacho waliona ndio suluhisho pekee la maisha yao, wakaona ndio kitu cha thamani kuliko kitu kingine chochote. Katika kitabu cha Wafilipi sura ya 3 mstari wa 10 anasema, ili mjue yeye na uweza wake wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake. Walipata mateso haya, Paulo anaelezea, ili apate kumjua yeye, apate kujua uwezo wake, apate kujua nguvu ya kufufuka kwake, na anakubali kujitoa kushirikiana na yeye katika mateso. Na Paulo ameandika sana haya, anasema tuliteswa pamoja na Kristo, tukasulubiwa pamoja na Kristo, kwa njia ya msalaba, kwa njia ya ubatizo walifufuka pamoja naye. Kwa hiyo hivi vilikuwa ni vifo vya ushahidi, vilikuwa ni vifo vya kishahidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kama ushindi dhidi ya nguvu za giza, walikuwa hawa wanatakiwa wawe washindi kwa ajili ya nguvu za giza. Ndio maana Yohana katika Yohana 12 Ufunuo sura ile ya 12 mstari wa 11 anasema wakamshinda kwa damu ya Kristo na kwa neno la ushuhuda, ambao hawakujali maisha yao mpaka kufa. Maana yake walipaswa kuthibitisha mbele za watu kwamba imani inahitaji kupambaniwa, haijalishi matokeo yatakayokuja, lakini unapaswa usikatae, uendelee kuwa naye. Ndio maana Biblia inasema, Yesu akasema, ukinikiri mbele ya watu na mimi nitakukiri mbele ya Baba yangu wa mbinguni. Mateso yasikutenganishe na Yesu, kifo kisikutenganishe na Yesu. Ndio maana Paulo anasema mimi kwangu kufa ni Kristo na kuishi ni faida. Anasema kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Yaani kama ataishi atatoa ushuhuda wa Yesu Kristo, na kama akifa atakwenda kupumzika akiwa anahesabu faida, kwa sababu kuna kuvishwa taji baada ya kumaliza kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo vifo vyao vilikuwa vya kutisha, vifo vyao vilikuwa vya aibu. Kwa mtazamo wa kiulimwengu waliona watu hawa wamedhalilishwa, na vilikuwa vifo vya kikatili sana. Na mara nyingi kila kifo walichokufa wanafunzi wa Yesu kilikuwa ni matokeo ya hukumu kwa adhabu ya kuhubiri Injili. Kilichokuwa kinahukumiwa pale ni Injili, lakini kila walipokuwa wakiwaua wale wakifikiri watazimisha Injili, moto ndio ulikuwa unapamba moto zaidi. Kwa hiyo kifo chao kilikuwa sadaka ya kuleta Injili mpaka huku. Kama Mathayo asingekufa Ethiopia, labda Afrika tusingepata neno la Mungu. Kama wakina Andrea wasingehubiri huko Uajemi, yamkini kule Misri na sehemu nyingine wasingepata uamsho wa kumjua Mungu. Mungu, watu wa Mungu, haijalishi utakufa namna gani, haijalishi utakuwa tajiri au masikini. Watu wengi huwa wanavitafuta vitu, lakini hawamtafuti anayewezesha kupata vitu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo ni muhimu sana kufahamu hali gani itakuwaje, nini utapambana nacho.
Uwe mwaminifu hata kufa. Biblia inasema naye atakupa taji ya uzima wa milele. Mimi lakini sijui wewe unakusudia nini. Inawezekana unakusudia vitu, lakini ninakupa sababu ya kufahamu ya kwamba vifo vya kutisha vya wanafunzi wale vilikuwa vinataka kututhibitishia tunapaswa kuwa waaminifu, watu tusioyumbishwa kiimani katika mazingira yote, hata ikibidi kufa kwa sababu ya Kristo. Mungu wa mbinguni akubariki sana mtumishi wa Mungu popote ulipo, ujue ya kwamba we ni mtu wa thamani na Mungu anakuhitaji sana katika mambo yake, kwa jina la Yesu, amen.
Bado kuna Ushindi TV. Ignite your faith. Change the world.